Mambo yake acha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah.
Tuko wapi kwani?
نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Salatu 17.
اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Arkanu salati
أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya matni ya Safinatu nNajaa.
sawa.
Safinatu nNajaa ndio tusome, sio?
Soma.
Tumefika katika arkanu sala. Faslun arkanu faslun
Faslun fi arkanu salati, fi arkani salati, arkanu salata saba,
fi arkani salati. Arkanu salati
arkanu salati, arkanu salati, as-salati 17.
as-salati
Al-awwalu an-niyya, athani at-takbiratul takbiratul ihram, الثالث القيام على القادر في الفرض،
takbiratul ihram, الرابع
الرابع قراءة الفاتحة، الخامس الركوع، السادس الطمأنينة فيه، السابع الاعتدال، الثامن الطمأنينة فيه، السابع السجود مرتين، العاشر الطمأنينة فيه،
الطمأنينة
الحادي عشر الجلوس بين السجدتين، الثاني عشر الطمأنينة فيه، الثالث عشر
التشهد
التشهد
الأخير.
الأخير، الرابع عشر القعود فيه، الخامس عشر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، السادس عشر السلام، السابع عشر الترتيب.
Naam. Hayo ndo ama hizo ndo nguzo za swala. Asema Shekhe rahimahullah, nafa'ana Allah bi'ulumi fi ad-darain. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanu salati 17, nguzo za swala kwa idadi ni 17. Nguzo ziko 17. Nguzo yoyote ikipungua, kama vile kwenye udhu, nguzo ikipungua swala hakuna, swala haiswihi hata kwa kusahau. Yani akisahau tutamwambia bwana, swala yako haikusihi, kwa hivyo lazima uswali tena. Basi kama ni muda mrefu na nini, na inshallah itakuja maelezo sawa. Hata kama ni kwa kusahau, tuelewane. Kama vile kwenye udhu kabisa. Kwenye udhu nakumbuka tulitanabahishana tukasema katika kuosha mkono, ghaslul yadaini ni kuosha mkono kutoka wapi mpaka wapi? Lazima tuulizane.
Ghaslu yadaini,
Kutoka wapi mpaka wapi?
kutoka visukuso vya mikono kisha juu kidogo mpaka kwenye mwisho wa mkono.
Mpaka wapi? Yaani wapi? Lazima vitanga pia. Muhimu.
Ghaslu yadaini
Watu wengi wanaanza hapa baada ya kitanga, haoshi kitanga. Niliwaambia mimi ile siku nilikariri. Na pia nafikiri tukisoma risala nilieleza, na darasa msikitini pia nilieleza. Na hakuna kutalii. Hizi kazi nyingi. Lazima elimu yataka kutalii.
kweli
Elimu yataka kutalii. Wallahi.
kweli,
Tapole kufanya kazi unaweza kuweka tia earphone zako usikize.
itabidi ninunue earphone, itabidi ninunue earphone.
Ambia. Haya. Sawa. Kwa hivyo kama vile kwa udhu tuliposema pia hapa ni hivyo hivyo. Lazima kila nguzo iletwe kwa masharti tena. Nguzo zina masharti. Kama zitakapokuja mtaona.
Tutazungumzia nia baadaye. Sasa hivi tutazungumzia nia kidogo, kisha baadaye atazungumzia nia tena yeye mwenyewe. Atazungumzia masharti ya takbiratul ihram, atazungumzia masharti ya kusujudu. Angalia. Maana kwa nini anataja haya? Kwa ajili katika sujudu kuna masharti. Yakipungua tutakwambia ni kama ambaye haujafanya nini? Haujasujudu. Ikiwa haujasujudu swala haijafanya nini? Haijaswihi. Imekula kwako lugha yetu. Akwambia Sheikh, al-awwalu arkanu salati 17. Al-awwalu an-niyya. Nguzo ya kwanza ni nia. Na nia taban mahali pake ni wapi?
Moyoni.
Moyoni. Marhaba. Utie nia moyoni. Lau mtu atatamka nia, sema usalli fardhu al-fajri, na kwenye moyo hana kitu, haiswihi. Kwa hiyo lazima kwenye moyo. Ile kutamka ni sunna kama tulivyoeleza. Sawa, hiyo tushaeleza na tukajaribu kutaja pia dalili. Haya, mara nyingine mtu atatamka kitu lakini yeye hakusudia alfajiri. Kwa mfano aseme swali fardhu alfajiri. Yeye mdomo ndo amesema fajiri, lakini kwenye moyo anakusudia ni adhuhuri. Na sasa ni swala ya adhuhuri. Hukumu yake ni tuambie imeswihi. Imeswihi. Hata kama mdomo amekosea, manake ule mdomo hata si mahali pa nia, sio nia mahali pake ni wapi?
Hiyo inafanyika kweli. Hiyo inafanyika, lakini sasa mimi itabidi mpaka narudia.
Yafanyika sio? Naam. Haina neno. Sasa usirudie. Madamu wewe mwenyewe wewe wajua umekusudia dhuhuri moyoni, lakini mdomo umetamka alfajiri, usione wasiwasi. Wewe wajua ni adhuhuri. Haina neno. Mara nyingine mdomo watamka jambo bahati mbaya.
Lazima hayo mara
Tuko pamoja? Haya. Kisha atakuja atazungumzia nia tena. Atazungumzia daraja za nia. Athani ya pili, takbiratul ihram. Sijui kama mwakumbuka tulipozungumzia nia tulisema ukiwa utakuswali faradhi lazima utaje vitu vitatu, ukiwa utakuswali sunna lazima utaje vitu viwili. Mwakumbuka ama mkumbuka? Nimesahau.
Kuna vitu vitatu, si ndio?
Nini na nini na nini. Kwenye risala nafikiri tumetaja. Ama tukutaja?
Lazima utaje fardhi,
Aha.
alafu unatusali fardhi salati.
takbira
Kwenye nia utataja kitendo chako kuwa uswali, kisha faradhi, kisha ile swala uichague, uiainishe, yani
Faradhi.
sala fulani.
uispecify swala fulani kwenye faradhi. Itakuja inshallah maelezo yake. Nani? Athani ya pili ni takbiratul ihram. Nguzo ya pili ni takbira ya kuanzia, takbira ya kuhirimia. Sawa? Na lau mtu itakuwa hajui hii takbira ya kuhirimia ambayo ni Allahu Akbar, itakuwa hawezi kutamka, tutamwambia afanyiwe translation kwa lugha yake, ipigwe tarjama kwa lugha yake. Hadi mtu bana Allahu Akbar, yani God is great, Mungu ni mkubwa. Kama Mswahili apigiwe Mungu ni mkubwa, kama ni Mzungu apigiwe God is great. Lakini hii ni ikiwa atashindwa kusoma kwa muda mchache. Yani lau mtu atasilimu hivi sasa, tukaweza kumfundisha aseme Allahu Akbar kwa inavyotakikana, basi tuambie lazima asome kisha ndo aswali. Ameshindwa huyu, kila ukimwambia Allahu Akbar ara ameshindwa kabisa, mpaka tunaona time ya swala itatoka na itakuwa bado hajasoma. Khalas, tumwambia angalia sasa, ilete kwa Kizungu ama ilete kwa Kiswahili ama ilete kwa lugha yote yako, lakini lazima ni wajibu wake huyu aende akasome. Ni wajibu wake akafanya nini? Akasome. Jamani, hapa tupata funzo muhimu. Maulama watuambia ni wajibu ende akasome hata kama atasafiri safari ya mbali. Bora tu anao pesa ya kuacha pale nyumbani na anao pesa ya kusafiri na anajua kuna amani njiani, basi lazima asafiri ende akasome. Si machezo. Hapa kuna jambo muhimu sana wanalitaja wa maulama, lazima tutanabahi jamani. Ni uzuri kuwa tunaleta watu ama tujaribu kuleta watu msikitini waswali. Watajali kwa ajili sisi kwa tuadai, yani ni watu wa dawa. Ni uzuri kwa tuleta watu msikitini kuswali, lakini haitoshi, haifai kubaki pale. Na hii ndio mafunzo ya uhakika nafikiri kwa wanaotoka dawa. Hivi ndio inavyofaa kuwa mafunzo. Sio kumleta tu, kumleta ni jambo kubwa sana. Lakini akishafika pale afanye nini? Afundishwe.
Fanya bidii kujua swala.
Afundishwe. Hakuna mambo ya kusema basi tushamleta imetosha. Hakuna, hakuna, hakuna. Na hili ni jambo limepuuzwa. Fikiri nimewaambia mara nyingi, hili ni jambo limepuuzwa. Na maulama wanataja anasema lazima mtu ambaye ameshindwa kusema Allahu Akbar basi alipe pesa, asafiri, aende akatafuta elimu. Na hii si kwa Allahu Akbar peke yake, itakuja kwenye Fatiha ni hivyo hivyo, kwenye takbira ni hivyo hivyo. Si hizi zote, kitu chochote ambacho ni wajibu afanye basi lazima atafute njia, piga ua, lazima asome. Mji huu hauna wanazuoni, safiri nenda baba. Yule mmoja wa shairi akwambiaje, man lam yakun ya'lamu dha falyasali.
Yule ambaye alikuwa hajui hivyo, anajui namna ya kuswali, namna ya kufunga, basi afanye nini? Aulize. Waman lam yajid mualliman falyarhali, na yule ambaye hatopata mwalimu basi afunge safari, asafiri.
Na mashekhe wamejaa kijiji, lakini watu hawataki kujua.
Tamam. Haina neno. Sasa hivi itakuwa ya makosa ni yake, sio? Itakuwa mtu yule ataulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo athani takbiratul ihram. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Na itakuja pia atazungumzia takbiratul ihram kwa urefu. Tutazungumzia masharti yake inshallah. Masharti ni marefu. Tulitaja kidogo tuliposoma risala, na hapa kidogo taban atapanua zaidi. Athalithu, nguzo ya tatu, alqiyamu ala alqadiri fil fardhi. Alqiyamu ala alqadiri fil fardhi ni kusimama juu ya yule anayeweza katika swala ya nini? Ya faradhi. Katika swala ya faradhi. Kwa ufupi kabisa ama kwa haraka haraka. Kwa hiyo swala ya sunna si lazima uswali kwa kusimama. Swala ya sunna si lazima uswali kwa nini? Kwa kusimama. Waweza kuketi ukaswali kwa kuketi, raha mustarehe, haina wasiwasi. Sawa? Swala ya faradhi yoyote, hata kama ni fardhu kifaya. Fardhu kifaya ni kama swala gani? Unajua maana fardhu kifaya? Mmesahau?
Najua.
Ha? Fardhu kifaya fardhu gani? Mara.
Ile ambayo unafanya kwa ajili ya watu wengi, yani mtu mmoja anasimamia.
Yaani mmoja akifanya wengine sasa ni kama gani?
Toshelezana kama swala ya maiti,
Kutoshelezana vizuri. Kama gani? Swala ya maiti. Kwa hiyo ukiwa swali swala ya maiti, je, lazima uswali kwa kusimama? Tukwambia ndio. Sawa. Mtoto mdogo ambaye hajabalighi, ashakuwa mumayiz, lakini hajabalighi, si mzazi lazima amwamrishe swali? Ile swala yake huwa ni faradhi ama sunna?
Swala yake ni sababu za sunna,
Ile ni
Yeye apewa thawabu za sunna. Kwa hivyo ile swala yake hakika ni nini?
sababu ni faradhi.
kwa hiyo itakuwa sunna.
Sunna. Asli ni sunna. Sawa. Lakini lazima swali kwa kusimama. Ikiwa hiyo swala ya dhuhuri. Sasa ile ni sunna lakini iko katika picha ya faradhi. Tumeelewana? Kwa hivyo kidogo hapa na tofauti. Asli yule mtoto hapati dhambi. Maana tungesema ile swala ni faradhi, akiwacha anapata nini? Anapata dhambi. Ingekuwa tumesema ni faradhi. Yaani tungesema ile swala ni faradhi, ni kuwa akiwacha anapata, lakini la hapati dhambi.
Kwake si faradhi.
Kwake si faradhi, kwake ni sunna. Sasa kama ni sunna basi swali kwa kuketi, lazima swali kwa kusimama. Lazima swali kwa nini? Kwa kusimama. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Haya, mtu akishindwa atafanyaje? Ameshindwa kusimama. Ameshindwa kusimama moja kwa moja. Tutamwambia simama unavyoweza. Kwa simama hivi umebeta kabisa karibu na kurukuu, haina neno. Simama hivyo hivyo. Lazima usimame. Kuna watu hawezi kusimama hivi moja kwa moja. Lakini akisimama lazima afanye nini? Abete, ainame, amekaribia rukuu. Atafanyaje? Tutamwambia swali hivyo hivyo. Inama kama ulivyokaribia rukuu.
Hebu rudia.
Mtu hawezi kusimama hivi moja kwa moja. Hawezi kuweka mgongo moja kwa moja. Lakini aweza kusimama hivi bila wasiwasi. Tunamwambia lazima asimame hivi. Amebeta, ameinama. Tunamwambia simama hivi. Hiyo ndio kusimama kwako.
Madamu yeye anaweza kusimama,
Maadamu anaweza, maadamu anaweza. Sasa ikiwa hawezi pia hiyo sasa tutamwambia keti, swali kwa kuketi, na unaketi unavyotaka. Utaketi hivi, utaketi kunyosha miguu, utaketi ile tashahudi, haina neno. Sawa? Ikiwa hawezi tena kwa kuketi, kile tulitaja baadhi ya maelezo. Akiwa hawezi kuketi atalala kwa kufanya nini? Kwa upande, kwa ubavu vizuri. Atalala kwa ubavu. Bora alale upande wake, ubavu wake wa kulia. Bora. Asipo hataki kulala upande ubavu wa kushoto tutamwambia imesihi, lakini si bora. Bora ni ile upande wa kulia. Kuelekea kibla kwa kifua. Kuelekea kibla ataelekea kwa nini? Kwa kifua. Ama tuseme tu hii part ya kwanza ya maana inayotangulia ya mwili. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Hai, asipoweza. Hawezi hata kulala kwa kando. Atalala vipi? Atalala kichali chali. Waswahili tunasema atalala kichali kwa mgongo. Atalala kwa mgongo. Na miguu yaelekea kibla. Kisha ni lazima aweke kitu chini ya kichwa chake kidogo kiinuke, ili pia kielekee kibla. Ikiwa ataweza, ikiwa hawezi haina neno. Sunna. Tuko pamoja? Haya.
Hivi hawezi, alafu yaani uso ule kikibla chali
Vipi? Kichali lazima miguu ielekee kibla. Ndio hivyo sasa. Kichali miguu lazima ielekee kibla.
lau akiinuka sitakuwa iko hivi, lau pengine ikisimama uso.
Sawa? Itakuwa iko hivyo, ndio. Itakuwa ameelekea kibla. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Naam. Na huyo ambaye amelala kichali chali atakuwa yupeleka kichwa kidogo kidogo. Yaani akirukuu peleka kichwa. Akisujudu apeleka kichwa zaidi. Sawa? Kama hivyo. Naam, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ikiwa hawezi kabisa atafanyaje? Atapitisha nguzo kwa moyo wake.
Yeye labda aweza kuzungumza tu
Kwa kidole ustadhi.
kwa macho. Ikiwa hawezi atafanya kwa macho. Yani Allahu akbar, yeye hawezi sasa kutingika. Allahu akbar. Funga. Soma Fatiha, bismillah. Nguzo za kutamka lazima zitamke. Akishindwa ndio pia nguzo atafitisha kwa moyo, ni kwa akili. Lakini lazima afanye nini? Azitamke. Almuhim, akimaliza yani atakurukuu, atafungua macho. Allahu akbar. Kurukuu yani atafunga macho. Allahu akbar. Amerukuu. Sami Allahu liman hamida, atafungua macho. Hivyo hivyo hivyo. Akishindwa hata kwa macho ndo sasa tumwambia haya, bwana mkubwa, wewe umefanya nini? Umeshindwa kabisa. Utafanyaje? Ndio swala imeporomoka? Haiporomoki. Swala haianguki maadamu yule mtu ana nini? Ana akili. Mtu mwenye wazimu, mtu ambaye amezimia anafahamu, ndo ana swala tena ikiwa itaenea wakati wote. Lakini la, yeye yuko ana akili zake timamu, lazima aswali, lazima aswali kwa namna yoyote ile. Haya, udhuru ushazieleza sio? Bahati mbaya mtu amelala, udhuru ule sio? Atafanyaje sasa ameshindwa na hizi zote? Atapitisha nguzo zote kwa moyo. Yaani atafanya kama mbaya, sasa mimi nasimama, sasa mimi narukuu, sasa mimi na itidali, sasa nasujudu mpaka mwisho. Tumeelewana? Haya. Ndio tuone umuhimu wa swala. Sisi watu wakishaenda hospitali, mtu akiwa amelazwa ndo hatumwangalii tena upande wa swala, sio? Na tuacheza sana, tuacheza sana, tuacheza sana. Haya, mara nyingine mtu ataka kuswali, hawezi kusimama. Hawezi kusimama. Kumwambia simama, kwambia mimi siwezi. Akiswali peke yake aweza kusimama, lakini akiswali jamaa hawezi. Yaani labda utasema kama ambaye jamaa labda ndefu, ama kwa sababu moja au mbili, labda pale msikitini kuna joto sana na joto la mtia kero, hawezi kuswali kwa kusimama. Kwa hivyo akaenda msikitini kuswali jamaa lazima aswali kwa kuketi. Yaani hawezi kuswali kwa kusimama. Lakini akiswali peke yake nyumbani yaweza kuswali kwa kusimama. Nini hukumu yake? Fikiri kama ambayo tulitaja, sijui tulitaja wapi. Nini hukumu yake?
Anasema atasimama kadiri ya ile kule kusimama kwake.
Si kwa upande huo. Hatuzungumzie hapo bwana. Tunasema huyu mtu ana khiari mbili, imma aswali jamaa ama aswali peke yake. Akiswali peke yake ataweza kusimama. Akiswali jamaa hataweza kusimama, itabidi aketi. Hukumu yake ni je, tutamwambia lazima uswali peke yako ama anayo ruhusa aswali jamaa hata kama kwa kuketi?
Asali jamaa na hata kama ni kuketi.
Unaona? Tuniyataja. Ndio. Anao ruhusa aswali jamaa hata kama ni kwa kuketi, lakini bora ni ipi? Bora ni aswali peke yake kwa kusimama. Maana kusimama ni faradhi. Jamaa ni fardhu kifaya. Kusimama ni faradhi. Sawa, ni nguzo. Kwa hiyo ingekuwa bora afanye vile, lakini ana ruhusa akitaka afanye ile, akitaka afanye ile. Tumeelewana? Itakuja masala ya kusimama kadri ya muda ule, itakuja baadaye akizungumzia masharti ya Fatiha na takbir. Arabiu, nguzo ya nne, qira'atul Fatiha. Qira'atul Fatiha ni kusoma sura ya Fatiha. Sawa? Lazima kila mtu ambaye ataswali asome sura ya Fatiha. Swala ima ni ya magharibi ama ya dhuhuri. Kwa nini tumetaja magharibi au dhuhuri? Magharibi maana yake imamu yasoma nini? Fatiha. Watu wengine waona basi imamu ashasoma, imekula kwake. Hakuna imekula kwake. Lazima usome Fatiha kwa kila mtu. Isipokuwa mtu gani? Mtu aliyokuja akampata imamu asharukuu. Ama umekuja umempata imamu yokaribia kurukuu, kupiga Allahu Akbar. Hata hujaanza kusoma Fatiha, wataka kuanza hivi, ama umesoma aya moja aya mbili, yule imamu akafanya nini? Akarukuu. Tukwambia khalas, wewe pia Fatiha kwako si lazima, rukuu tu. Rukuu tu mfuate imamu. Sawa. Yule anayekuja na imamu amerukuu hasomi Fatiha, pale pale anafanya nini? Anarukuu. Haya, lau hatoweza atafanyaje mtu kama huyo? Hajui kusoma Fatiha. Tulieleza. Hakuna kutwali jamani, hakuna kutwali ndugu zangu. Haya. Ameshindwa kusoma Fatiha, hukumu yake ni hajui kusoma Fatiha.
Hajui.
Chuma kimesilimu sasa hivi. Hajui kusoma Fatiha. Ukimwambia asome Fatiha, time itaisha, itatoka time ya swala. Sasa hukumu yake
Hukumu yake
Lakini anaswali
umesahau,
itabidi
kwa lugha yake, sio kwa lugha
afuate hivyo hivyo mpaka mwisho,
umesahau, umesahau. So afuate vipi hivyo mwisho?
afuate vile kitendo. Sasa iko hivyo, yaani kile
Hivyo hivyo vipi ndugu yangu?
anarukuu, anasujudu.
kitendo kurukuu nini,
Hajui kusoma Fatiha, ule wakati wa Fatiha afanye nini? Awache, sio? Aendelee na swala kawaida.
Kile ambacho anajua cha
Nyinyi mwafanya mchezo. Hakuna kutwalikwa ile, hakuna ile. Tuliyataja masala haya. Na masala muhimu. Hususan nyinyi watu wa dawa, utapata mtu amesilimu. Haya utamwambiaje? Atasoma aya yoyote nyingine, aya saba niliwaambia. Kumbukeni. Atasoma aya yoyote nyingine anayejuayo. Labda yeye huwa yuwasikia Waislamu wasema qul huwallahu ahad Allah, ama yojo bismillahir rahmanir rahim qul huwallah. Tuambie soma. Labda yeye amesikia Waislamu kila saa qul huwallah, ama inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Tuambie soma hii
Sasa nimekuambia atasoma kitu chochote ambacho anajua.
aya. Mimi nasikia kitu chochote, yani endelea na swala ukasema kurukuu sujud, sasa mimi nimeshangaa.
Unajua mara kwanza nimesema kitu chochote, umesema sio hivyo.
Basi mimi sijakufahamu.
Acha kufahamu.
Almuhim atasoma aya yote, aya zozote saba anazojua. Haya hajui aya, maana ikiwa hujui Fatiha mara nyingi hujui sura nyingine au vipi? Fatiha ndo sura kila mtu yajua. Hata ule zuzu ule Fatiha yajua. Sasa ikiwa hawezi atafanyaje? Hawezi kusoma Fatiha. Ameshindwa pia kusoma aya nyingine, sio? Basi ataleta dhikri saba tofauti. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Bora zile herufi zifike herufi ya nini? Ya Fatiha. Kama vile kwenye zile aya saba ambazo tumesema lazima herufi zake zifike herufi za nini? Za Fatiha. Tumeelewana? Pia dhikri ya juu ni mtu ameishi iroje msituni, hajawahi kusikia Uislamu. Wewe ukimwambia subhanallah, kya yani kumbe afanya ama dua, labda utasikia yule amesikia Waislamu Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, labda ameishi sehemu kila siku aitwaje wamswalia mtume, wana maulidi, wana nini, خلاص yule ataweza hajui yeye, haina neno.
Hizo dhikri sio rahisi.
Marhaba, afanye nini? Ndo rukuu, asimame kwa kadri ya nini? Ya kusoma Fatiha. Kwa kadri ya kusoma Fatiha chukua dakika ngapi? Dakika moja labda. Tuambie wewe simama kwa dakika moja. Lakini turudi pale pale kama kwenye takbiratul ihram, lazima ende akafanye nini? Akasomeshwe. Lazima ende atafute, amlipe mwalimu amsomeshe. Sasa basi tuenda kwenye masala kidogo. Maana Amiri amegusia. Ulisema kidogo, elezo kwa lugha yake. Sio? Sasa jamani, leo maana tumeenda kitabu cha juu zaidi. Haifai. Haifai, ni haramu. Ni haramu kufanya translation ya Qur'ani neno kwa neno. Ndiyo hukumu ya madhehebu manne. Tusije kaniuliza hili ni jambo hata sisi tulipokuwa tusoma tulipata shida sana kulifahamu. Mbona? Kwa sababu ule umuujiza wa Qur'ani unapotea kwa ile translation. Hata wanazuoni wa translation wanakuambia lugha yote ukibadilisha maneno yote kutoka lugha kupeleka lugha nyingine, takriban percentage 20 ama 30% huwa inapotea. Kwa nini dini nyingine hawana vitabu vao kwa lugha yao ya asili? Kwa ajili walikuja wale wa kwanza kusema wacha tupige translation. Kaja vile kitabu chao kama Wakristo ambao wako karibu zaidi. Biblia imepitia karibu lugha nne mpaka tufikie sisi. Sijui lugha sijui inaitwa Aramaic sijui, kisha sijui kuna Greek, sijui kuna lugha ya Latini, kisha Kizungu. Wewe umetoka lugha nne mzee. Qul huwa Allahu ahad. Qul huwa Allahu ahad. Maana yake ni sema huwa, maana yake sasa huwa sisi sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tukitafsiri neno kwa neno haiji hivyo. Qul maana yake sema, huwa ni huwa yeye, Qul huwa Allahu, yeye Mwenyezi Mungu, ahad mmoja, yeye Mwenyezi Mungu mmoja.
Huwa yeye Mwenyezi Mungu.
Twende Allahu samad, kisha
Allahu samad. Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu anajitosheleza. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid, hakuzaa, hakuzaa, wa lam yulad, wala hakuzaliwa, wa lam yakun lahu,
lam yalid, hajakuzaa, kuzaliwa,
Wala
na haikuwa kwake yeye mfano. Hatuzungumzi hivyo sisi, hatuzungumzi hivyo. Ukiangalia katika wewe kufasiri, hata ukiangalia kwa wale walioandika kwa Kiswahili labda kidogo kuna maneno yametangulizwa, kidogo kuna maneno yamecheleweshwa.
na
Kwa hivyo hakuna ile ya word for word.
lugha hazifanani.
moja kwa moja.
Umeshaelewa word for word ile na haifai, maana haifai, ingawa na maelezo marefu yani hapo. Lakini kwa hiyo Qur'ani ikiwa mtu hajui, hajui shauri zake. Na haina neno kusoma kwa kuangalia. Lao mtu yajua kusoma zile herufi za Kizungu, muandikie Fatiha kwa Kizungu, haina neno. Muandikie kwa Kizungu.
Aingie kwenye swala, chaka na kifuko hapa kwenye mfuko wake wa kifuani, atoe kile kikaratasi imeandikwa Fatiha, asome. Bismillah. Ama hata kama kwenye simu, kwani kuna nini? Fatiha yake asome bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin, kisha rudisha, endelee na swala. Haina neno. Tuelewana? Sawa. Arabi qira'atul Fatiha. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Al-khamis, ya tano ni kurukuu. Ni kurukuu. Na hapa kurukuu rahisi, maana ya kurukuu ni arukuu ama ainame, afwan, ainame kwa namna ambayo viganja vyake ataweza kushika magoti. Kwa nini? Kwa viganja vyake, si vidole. Si vidole viweze kushika magoti, la, ni hii viganja kabisa, yani palms, ziweze kushika magoti mawili. Si lazima aweke mikono kama tunavyojua juu ya magoti, lakini sunna. Sunna. Kwa hiyo mtu atarukuu kidogo tu, ambia baba, paka rukuu sawa sawa ya. Paka mikono ifike. Sawa? Ikiwa hawezi, tutamwambia wewe inama kwa kadri ya uwezo wako. Hawezi maskini kuinama. Mgongo asumbua. Tutamwambia angalia, inama kwa kadri ya uwezo wako. Inama. Mikono imefika mapajani, haina neno, umejaribu, yani hapo ndo mwisho wako, si marhaba. Ukizidisha hapo utaumia sana. Mwambia hakuna haja bwana. Si nini? Mkono. Tumeelewana?
Kwa hiyo ustadhi, si lazima ushike magoti. Bora uiname tu kiasi cha kwamba ukifanya hivi magoti
Ndio hiyo. Kiasi cha kwamba ukitaka kuweka mikono juu ya magoti utafanya nini? Utaweza. Tumeeleza hapa, nyinyi mwasahau ndugu zangu. Wazee wangu mwasahau na elimu. Taki mateso. Asadisu atumaninatu fihi. Asadisu atumaninatu fihi. Ya sita ni kutulia. Ni kutulia katika hiyo rukuu, yani lazima utulie kidogo. Lazima ufanye nini? Utulie. Na tumanina ni kutulia baada ya matembezi ama baada ya haraka. Wewe ulikuwa umesimama, sio? Ukarukuu. Sasa ile ukiwa waenda kwenye rukuu ile si ni umetaharaka, yani umetetemeka, umemove, sio? Sasa ulipomove ile ukifika kwenye rukuu tunataka utulie kidogo. Kisha ukishatulia ndo sasa urudi tena juu kwenye itidali. Kwa kule kutulia kule kunaitwa nini? Tumanina, utulivu. Lazima utulie. Utulie kwa kadri ya subhanallah, tulieleza. Haitaki nyingi, kadri tu ya subhanallah ndio wajibu. Taban ni sunna kwenye rukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mpaka mwisho, sio? Naam. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Yani lazima ionekane tofauti baina ya kidogo. Lazima ionekane tofauti baina ya kuinama kwako na kuinuka. Kuna watu subhanal khaliq, tafikiri kuku ya dona. Manake pap pap, hatujaona tofauti sisi tunataka tuone. Uiname kidogo kisha urudi. Haya, miongoni mwa masharti ya rukuu nafikiri tulitaja kule kwenye nini? Kwenye kitabu kile Risalatul Jami. Awe amekusudia kurukuu, asiye amekusudia jambo jingine katika kurukuu. Umeelewa hapo? Yani wewe mara nyingine bismillah. Itwaje? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Umemaliza mwenyewe. Watakurukuu. Mara amekuja mtu yuwa kupiga hivi na fimbo. Ukafanyaje? Ukahepa. Sasa wahepa ile fimbo ya yule. Ukifika hivi umeinama, umefika kwenye rukuu ukasema ah, khalas. Mimi nimepiga ndege wawili kwa nini? Kwa jia moja. Nishafika kwenye rukuu. Wewe umerukuu kwa nini? Umeinama kwa nini? Ilikuwa sijainama kwa ajili ya swala. Nimeinama kwa ajili ya kuhepa ile fimbo. Tukamwambia basi ile rukuu haisihi. Rudi juu rukuu tena. Rukuu tena. Tuko pamoja? Haya, wazi. Kisha sema Sheikh asabiu ya saba al-i'tidal. Al-i'tidal ni kufanya i'tidali, kuitadili. Maana ya kuitadili ni yule mwenye kuswali arudi katika ile hali aliyokuwa katika kusimama kabla ya kurukuu. Urudi katika ile ile sehemu uliokuwa kabla ya kurukuu. Kabla ya kurukuu ulikuwa umefanya vipi? Ulikuwa umesimama kama umeswali kwa kusimama. Ikiwa umeketi utarudi kwa kuketi, sio? Kila mtu kwa hali ile aliyokuwa kabla ya kufanya ya kurukuu. Kwa hiyo kwanza kutoka kwenye rukuu ukirudi ile sehemu uliokuwa ile sasa inaitwa nini? I'tidali. Inaitwa i'tidali. Masharti yake vile vile usikusudie jambo jingine. Usifanye nini? Usikusudie jambo jingine. Yaani vipi? Umerukuu chuma. Kuna mdudu pale. Nyoka labda. Ukainuka kwa uoga. Tukwambia rukuu haijafanya i'tidali haijaswihi. Haijaswihi. Rudi kwanza kwenye rukuu. Si ati tukwambia nenda ili nyoka akuume. Sasa kama utamuua kwanza kisha ndo uende, kama utaweza kumuua na uko katika swala, ngaua ngumu. Ha. Yule mmoja aliuliza, ustadhi, mimi nikiwa niko katika swala kisha simba aje. Simba aje na mimi niko katika swala. Naweza kuendelea na swala?
Sheikh akamwambia kama bado una udhu endelea na swala. Yaani wewe ukiona simba kwenye swala, wewe ukimwona simba live live namna hii, si yule simba wa tamthilia, simba kwa sasa ukimwona hivi, yani wewe utabaki una udhu wako, yani hutotokwa na riahi na mkojo na akamwambia ikiwa una udhu wako basi wewe shujaa, endelea na swala. Almuhim, sasa hatukwambia ati yule nyoka kwa ajili wa muogopa sijui huenda ya kuume, akishaondoka urudi kwenye rukuu, kisha ndio fanya itidali.
Ama naweza hatua mbili nyuma
Sawa pia na hatua mbili nyuma, sawa pia na sawa. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni hiyo, usikusudie jingine katika kule kuinuka kwako. Kuna sharti nyingine sasa kidogo ni mpya nafikiri ukilinganisha na vile vitabu vilivyotangulia, ama kile kitabu kilichotangulia. Sharti yenyewe ni ipi? Usirefushe ile itidali. Shatajia.
Ushataja.
Usirefushe ile itidali kwa zaidi ya, yani baada ya zile dhikri za sunna zile, Rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahlu thanai wal majd haqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Hizi ndo sunna. Mpaka hapa usirefushe, kutoka hapa sasa usirefushe ile itidali mpaka kwa kadri ya kutosha Fatiha. Ukirefusha zaidi ya kadri inayotosha Fatiha, tutakuuliza kwa mfano, Fatiha inasoma kwa dakika ngapi? Fatiha inasoma kwa dakika moja labda na sekunde 10 mfano yani. Haya, wewe ukaenda ukasoma hizi dua zote labda, ama ukasoma hizi dua mfano, baada ya dua umeketi wewe omba dua zako zile adhkari ambazo zimepokewa, wewe uketi omba dua zako, ya Rabbi nipe hiki nipe hiki, ukarefusha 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 zaidi ya dakika moja na sekunde ngapi? 10, tukwambia swala imebatilika. Taban ikiwa wajua umefanya kusudi, sawa. Yule ambaye hajui amesamehewa. Asabiu, nguzo ya saba, al-i'tidal. Hapo ni shamaliza. Athaminu at-tumaninatu fihi. Nguzo ya nane ni kufanya nini? Ni kutulia. Hii ni katika itoje? Ni kama vile tumanina kule. Yaani utulie, usiende haraka haraka, si. Kama vile kule tumanina kwenye rukuu tulivyoeleza pia hapa. Kwa hiyo hata haitaki maelezo mengi. Atasiu, nguzo ya tisa, asujudu marrataini, ni kusujudu mara mbili. Utasujudu mara mbili, ile mara ya kwanza kisha utaketi, kisha mara ya pili. Hii sijida itakuja maelezo kidogo ni marefu. Ya mwenyewe ataweka fasilo hapa, atakwambia shurutu sujudi. Nafikiri imeweka shurutu sujudi sab'atun, ndio itakuja inshallah. Kisha kwambia al-ashiru at-tumanina. Al-ashiru at-tumanina, ya kumi ni kufanya nini? Ni kutulia katika hiyo sijda, utulie kidogo pia, kama vile kwenye rukuu tumesema, kama vile kwenye itidali tumefanya nini? Tumesema isiwe kama kuku yani, sio? Manake tata mtu yule kama kuku anavodona, manake yuadona huko akinua kichwa. Sasa basi tunaona sisi hususan vijana, Mungu atuongoze na tusamee na atustiri. Yani ile sujudi weza dhani yani mtu alikuwa labda kuna moto pale yuogopa, subhanallah. Mungu atuokoe yani na ishkalizi. Sawa. Alhadi ashar, ya 11, akwambia aljulusu baina sajdatayn, ni kuketi baina ya sijda ngapi? Mbili. Na pia pale pale tutasema miongoni mwa masharti ya kuketi baina ya zile sijda mbili ni usikusudie jambo jingine. Wewe umesujudu ukaona mdudu ukainuka kwa ajili ya uoga, haisihi. Akaurudi. Akafanya nini? Urudi kisha uketi tena. Sawa? Sharti la pili ni kama vile i'tidali. I'tidali tulisema usirefushe zaidi ya kadri ya Fatiha. Hapa kwenye tashahudi usirefushe, kwenye kiketo hichi, kikao hiki afwan, kwenye kikao hiki usirefushe zaidi ya tashahudi ya kwanza. Fikiri tulieleze. Lakini kitu nimeghafilika kidogo kueleza, afwan. Kwenye i'tidali nimesema usirefushe kwa ile kadri isipokuwa rakaa ya mwisho. Rakaa ya mwisho ya swala kawaida ni mahali pa kuomba nini? Dua, kunuti. Basi ukirefusha ina neno. Bali kauli ya nguvu ni kuwa hata ukarefusha bila kuomba kunuti, umeketi tu pale umtaje Mwenyezi Mungu, la ilaha illa, ile si kunuti, haina neno. Tumeelewa? Mmeelewa? Yani mfano mtu baada ya zile dua ataanza sasa kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma hdina fi man hadait, arefusha arefusha arefusha, na labda swala ya alasiri akarefusha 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 akarefusha, robo saa nzima hiyo mambo Mungu haina neno,
maadamu nitakaa mwisho.
Maadamu raka mwisho. Raka za kwanza tatu hakuna nini. Sawa?
Athani ashar, nguzo ya 12, atumaninatu fihi, ni kutulia katika hicho kikao. Athalith ashar, ya 13, nguzo ya 13, atashahudu al-akhir, ni kupiga tashahudi ile ya mwisho. Naam, na hii tashahudi al-akhir itakuja inshallah maelezo yake, ndio maana hapa pia ona hatutoeleza vitu vingi. Arabi ashar, nguzo ya 14, alquudu fihi, ni kuketi katika kupiga hiyo tashahudi. Yani wakati watakusoma ile tashahudi umefanya nini? Umeketi. Sawa. Alkhamis ashar, ya 15, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fihi, ni kumswalia bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hicho kikao. Yani baada ya tashahudi ya mwisho ufanye nini? Mswalie bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam. La ilaha illallah. La uchache kumswalia mtume mimi katika swala, Allahumma salli ala Muhammad. Ndio uchache kabisa. Yani mtu ambaye ana haraka maskini amedhikika sana, unaweza kusema Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum. Zile zote sasa, zote nyingine zaidi ya hapo ambazo mwazijua, Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala, hizi zote ni sunna. Wajibu ni ile Allahumma salli ala Muhammad. Sawa? Ha. Nguzo ya 16 sema as-sadis ashar, nguzo ya 16 assalam, ni kupiga salamu, ni kutoa salamu, ni kusema assalamu alaykum. Sio? Uchache wa salamu. Kwanza salamu moja tu ndo wajibu kwetu. Kwetu salamu moja tu ndo nini? Ndo wajibu. Ha? Ya pili ni sunna. Ingawa baadhi ya madhehebu ile ya pili si sunna. Hata nakumbuka kisa, labda ulihudhuria, sijui kama ile darasa ulihudhuria kule msikitini, nikitoa kule. Siku moja kulikuwa na shekhe akiitwa imma al-Imam al-Auza'i, wengine wasema ni al-Imam az-Zuhri. Baadhi ya maulama wasema ni Imam al-Auza'i. Kisa hiki ama kisa kilitokea kwa Imam az-Zuhri. Wote almuhimu ni watu wa salaf. Kwa siku moja tembea tembea bwana msikitini, akaona mtu bwana amepiga salamu ya kwanza kisha akapiga salamu ya pili. Na kwake yeye haitakidi kuwa ile salamu ya pili si nini? Si sunna, si sunna.
Si sunna.
Si wajibu, sote tukubali si wajibu. Akwambia si sunna kama. Itakuwa hii. Yule ni mwanachuoni maarufu. Akamfuata yule mtu. Akamwambia njoo njoo. Wewe vipi, mbona umepiga salamu ya pili, umeitoa wapi? Manake mwafanya mambo ambayo hamujayapokea, yani kama hivyo amwambia. Yule mtu akamwambia, ya Sheikh, wewe kwani umehifadhi hadithi zote za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Afwan. Hakusema hivyo kwanza. Yule akasema, yule sasa aliotoa salamu mbili, akamwambia mimi nimepokea kwa fulani, amepokea kwa fulani, amepokea kwa fulani, amepokea kwa sahaba fulani, amepokea kwa Bwana Mtume. Kwa Bwana Mtume alikuwa akitoa salamu mara ngapi? Mara mbili. Yule shekhe mkubwa Al-Imam Az-Zuhri akasema, mbona mimi hadithi hiyo sijawahi kuisikia? Mbona hadithi hiyo sijui? Mbona leo ndo mwanzo naisikia? Yule mtu akamwambia, ya Imam, je, wewe umehifadhi hadithi zote za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule imamu akasema, la la la, sijahifadhi zote. Taban sijahifadhi zote. Akamwambia, haya, umehifadhi thuluthi mbili? Akamwambia, sijahifadhi thuluthi mbili. Akamwambia, umehifadhi nusu? Akamwambia, ndio. Nusu naweza kuwa nimefanya nini? Nimehifadhi. Najua hadithi nusu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile zilizo sahihi nazijua nusu. Basi yule mtu akamwambia, haya, basi hii iweke katika ile nusu nyingine ambayo hujahifadhi. Hii hadithi ambayo unasema hujasikia katika ile inaitwaje nusu nyingine ambayo hujui. Basi inaitwaje katika mwenye kupokea kesho asema Imam Zuhri akateka. Yeye mwenyewe akateka, maana Imam Zuhri alikuwa mtu kidogo yani mcheshi mcheshi, si mtu ati. Basi akacheka. Na ndivyo ambavyo sisi tutafaa kuishi. Wewe hili hujalisikia usije kulisema haliko. Si alifai tu.
Kupigania vita.
Mtu akwambia haliko. Jamani, haliko yeye, wewe sema hujui. Haiwezekani kwa wewe unajua sunna zote bwana. Au vipi? Sema tu, bwana mbona lakini wewe umetoa wapi sijawahi kuisikia. Kisha mtu akueleze. Bwana hakuna kitu kama hicho. Mtu amekuja amekwambia bwana yule fulani mwizi. Yule fulani mwizi.
Hiyo
Wewe ukaja kumwambia haiwezekani kuwa mwizi. Ya akhi, mimi nakwambia maana nimemwona akiniibia. Wewe ukazana hata nini ya kibinadamu katika yani maendeleo yetu.
Imamu gani?
Okay, Imam Az-Zuhri. Akiitwa Al-Imam Az-Zuhri. Hata wewe mwenyewe katika maisha ya kawaida ukimwambia mtu fulani ana kitu fulani, mwingine hafai kuja kukwambia ati hana. Mwambie mimi sijakiona, sijajua. Wewe mwambie mimi ninaona mwenyewe, sio? Ndivyo maisha yalivyo. Lakini sasa haya, alhamdulillah rabbil alamin, sisi kwa kupenda ile shindani ndo.
Kwa hivyo huo ndio uchache wa salamu. Utasema tu assalamu alaikum, inatosha. Lao mtu atasema Imam Az-Zuhri,
Zuhuri. Zuhuri.
lao mtu atasema assalamu alaikum, bas anyamaze, inatosha, hata bila kugeuka. Akasema assalamu alaikum, akaenda zake, imetosha, imetosha, bila hata kugeuka.
Bila hata ku
Ndio, bila hata kugeuka. Hata kile kitu sinaeleza ule imamu siku moja, tunaja ataka kuwatesa wale maamuma wake. Wao hakusema amina, akasema ngoja. Kwenye tashahudi akamaliza swala, badala ya kugeuka wakati wa kutoa salamu hakugeuka. Sasa hata salamu akaitoa kwa sauti ndogo, akasema assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum, kwa sauti ndogo, assalamu alaykum warahmatullah, kwa sauti ndogo, watu hawakusikia. Kisha akabaki vile vile, hakugeuka kulia wala kushoto. Antuliza mwenyewe, akaleta adhkari zake, akaleta adhkari zake, akaleta adhkari zake, akasoma Qur'ani, akasoma Qur'ani, amewaweka karibu nusu saa, kisha chuma kikaamka kikatoka, huyo akaenda zake, wale bado wambaki kwenye swala. Amewaweza, manake nyinyi mjifanya wajanja, subhanallah. Lakini sasa assalam ama salamu ina masharti. Salamu ina masharti, na masharti yake karibu 10. Salamu tu assalamu alaikum tu na masharti karibu 10. Takbiratul ihram itakuja na masharti 20. Assalamu ina masharti 10. Sawa, wacha tuzieleze. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sharti ya kwanza, afwan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sharti ya kwanza ni kuarifisha. Nini maana kuarifisha? Useme assalamu alaykum. Sije ukasema salamu alaykum. Salamu ya Waswahili. Salamu alaykum haisihi. Lazima useme assalamu alaykum. Tuko pamoja?
Assalam.
Ile a ya kwanza. Mara nyingine tutaswali sehemu nyingine, shekhe piga mlemba, piga mkandu, midevu mpaka hiyo karibu jaifagie chini, kisha akitoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Unazimu. Swala haisihi. Swala haisihi. Lazima aseme assalamu alaykum. Ndio tukasema mara nyingi watu hupigania mambo ambayo hayavundi swala, hayavundi udhu, hayaharibu somo, hayaharibu chochote, ndio tunapigania. Lakini yale mambo ambayo tunafaa kuwa twayajua hata hatuna haja nayo, hata hatuyajali.
Wallahi.
Kwa hiyo salamu lazima kwanza itolewe sawa sawa, assalamu alaykum. Pili, lazima ipigwe itwaje kwa kum, yani mtu asije akasema assalamu alaihim labda, lakini hii mambo ya Kiarabu tutaangalia yale masharti ambao itwaje huku kwetu ndo labda yaweza kuwa yanakosekana kosekana. Wacha tuzitaje masharti yote, tutataja yale masharti ambayo yanahitajika sana huku kwetu. Manake hautoa kumsikia mtu asema assalamu alaihim, assalamu alaikum, yani nyinyi, sio? Wengine wanakuambia assalamu alaihim, yani wao. Utasikia watu wakisema hivyo, lakini lao mtu akasema tutamwambia swala haisihi. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, sharti lingine muhimu, yule mtu lazima awe ameelekea qibla kwa kifua chake. Ukiwa toa salamu, waanza salamu yako bado huo umeelekea qibla. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hata katika kugeuka kule, sio sema sunna kugeuka upande wa kulia. Ni sunna kugeuza nini? Sunna kugeuza uso tu, kichwa. Si sunna kugeuza kifua. Kuna watu akitoa salamu kama tractor, lazima na kifua pia kigeuke. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kifua kisigeuke, kibaki pale pale. Sunna assalamu alaikum wa rahmatullah. Kisha wakati gani unageuza sura? Wakati gani ni sunna ugeuza sura? Wakati ukisema mim, ukimaliza mim ndo wa rahmatullah. Sawa? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Upande wa kushoto assalamu alaikum wa rahmatullah. Tumeelewana? Haya. Kifua asipokielekeza kibla, yani akapiga assalamu kabla ya kusema alaikum, yashaanza kugeuka na kifua, swala isharibika. Kwa kifua lazima kibaki kibla, lazima kielekee kibla. Sawa? Pia hii ni katika masharti ama mambo ambayo watu wengine wanafanya nini? Wanaghafilika. Sawa? Haya, sharti nyingine, lazima yule mtu ajisikizishe ile salamu. Fikiri tulitaja katika kitabu cha kwanza tukasema nguzo zote za kutamka lazima mtu afanye nini? Ajisikizishe, asikie, ajisikie. Taban tulisema ikiwa kuna microphone, kuna masauti huko nje anazuia mtu kujisikia, haina neno. Hatumwambii inua sauti mpaka ujisikie, la. Lakini ainue sauti kwa kadri ambayo lao ingekuwa hakuna kizuizi yoyote ama kizuizi chochote ama pingamizi yoyote angeweza kufanya nini? Kujisikia. Sawa? Hata kama uswali peke yako, hata kama wewe maamuma, maana imamu ashasema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Watu wengine wageuke tu. Kimuuliza mbona hujatoa salamu, kwamba nimetoa kwa kinini? Kimoyo, haisihi.
Mpaka ajisikizishe. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha jambo jingine ambalo muhimu lazima tutanabahishe ni wakati wa kutoa salamu, jamani, hakuna mambo ya kutingisha tingisha kichwa wala kutingisha tingisha mikono. Kuna watu wa kutoa salamu kama indicator, yani mpaka weke indicator kwanza. Utaona tingisha mkono. Ile kutingisha mikono tumesoma kwenye kitabu cha kwanza kuwa haraka tatu zinavunja nini?
Inaenda sawa.
Zinavunja swala. Haraka tatu za kufuatanisha zinavunja swala. Sasa ukitingisha mikono mara moja, mbili, tatu, nne kabla ya kutoa salamu, swala ishavunjika.
Wale huwa wanafanya hivi, assalamu alaikum wa rahmatullah,
Atakwambia sasa ameharibu sunna tu.
mara moja.
Ameharibu sunna maana hajatingisha mikono miwili mara tatu. Sawa? Lakini kwa mfano utaona wengine huwa pia atatingisha kichwa kama hii. Kisha ndo piga salamu. Yaani sijui utagea. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Hao iko hao.
Assalamu alaykum. Sasa kitingisha kichwa kabla ya salamu mara tatu.
Watu wanaongeza ongeza.
Kweli kuna mtu ambaye anatoka huruji huwa anafanya hivyo mpaka mshangaa.
Kuna jamaa wa mawe, ana Sheikh mmoja wa mawe anasikia uchungu sana akiona mtu, unajua tumeenda khuruji, yeye ni Sheikh.
Haya ndio. Sasa mpaka tu nini? Jamani, hii tena tubaki kwenye darasa tafadhali.
Oh, tumeenda boka.
Kwa hiyo mtu asiongeze ongeze vitu. Mtu asiongeze ongeze vitu tafadhali. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Masharti kwa hakika yako mingi. Yako takriban masharti 10. Tumetaja yale ya muhimu zaidi ambayo utaona labda ndo makosa yanatokea, kwa hiyo tujaribu kufanya nini? Kusahihishana. Sawa? Kisha akwambia asabi ashar, nguzo ya 17 at-tartib. Ni nini? Ni kufuata, ni huu mpangilio huu, lazima mpangilio ufuatwe. Nguzo hii ina maelezo mingi sana. Wacha tuone kama hawa wataswali sasa hivi, tutaendelea kesho. Ikiwa hawaswali tuendelee, maana hii muhimu. Sawa. Kwa hiyo nguzo ya mwisho ni atartib, yani mpangilio. Usije ukasoma ukaitwaje ukarukuu kabla ya kusoma Fatiha, ama ukamswalia Mtume kabla ya kuleta tashahudi, ama ukasujudu na wewe bado hujafanya nini, hujarukuu, ama umetoka kwenye rukuu moja kwa moja ukaenda kwa sujudu. Lazima swala ifanywe kwa mpangilio. Ukisahau kitu, ukiruka kitu, kuna maelezo ndio haya yanakuja sasa, na magumu, na hayako kwenye kitabu. Si magumu, hakika si magumu, lakini yani ni mingi naweza kuchanganya changanya. Sawa. Kwanza, mtu akikadimisha nguzo ya kivitendo, nguzo za kinini? Za kivitendo. Unajua nguzo za swala, tutasema haraka haraka, ziko aina tano. Nguzo za swala ziko aina ngapi? Tano. Kuna nguzo ya vitendo. Afu nafikiri aina nne. Ya vitendo, na nguzo ya maneno, na nguzo ya moyo, na nguzo ya kimaana. Nguzo ni aina nne, nne sita. Nguzo ni aina nne. Nguzo ya moyo ni gani?
Nini?
Nia. Nzuri. Nguzo ya maneno,
Takbir.
takbira, Fatiha, tashahudi, kumswalia Mtume, salamu. Sawa? Hizo nguzo za maneno. Nguzo za kimaana ni ipi? Ni ya mwisho, mpangilio. Maana ni nguzo ambayo iko kimaana, yani iko katika akili, yani ni ule utaratibu, hii kisha hii kisha hii kisha. Kwa hivyo ile si nguzo ya kivitendo. Kisha nguzo zote zilizobakia ni za kivitendo, za kivitendo. Kusimama nguzo ya kitendo, kurukuu ni nguzo ya vitendo. Sawa. Sasa hizi nguzo tushaona hizi namna zilivyo. Sasa lao mtu atakuja atangulize nguzo ya kivitendo kabla ya nguzo zozote nyingine. Kivipi? Yeye amesimama afa kusoma Fatiha, sio? Badala ya kusoma Fatiha akarukuu kabla ya kusoma Fatiha. Kusudi, akifanya kusudi tutakwambia pale pale swala imeharibika.
Akasahau.
Itakuja sasa kisahau.
Oh,
Itakuja hapo, najua ndio huwa yatokea sana, sio? Akusahau ndio inatokea sana. Kwa hiyo mtu akiruka nguzo yoyote ya vitendo, ameruka nguzo ya vitendo ama ameenda nguzo nyingine ya vitendo, amewacha nguzo moja ya vitendo ama nguzo ya maneno huko nyuma, kusudi, tutamwambia swala yako ishabatulika baba. Swala yako ishabatulika moja kwa moja, hata kama atarudi pale pale, hatutaki kujua. Tuko pamoja?
yaanze tena moja.
Haya. Ama akadimisha kama alivyosema kwa kusahau. Chuma kimesahau bwana. Amesahau kwa hajasoma Fatiha. Allahu akbar. Amsikiza imamu, imamu akasoma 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 akasoma. Ama hata tuseme imamu. Yeye mwenyewe amefunga swala. Akaswali raka ya kwanza. Akija raka ya pili, akaamka fikra zikambeba. Akasahau kusoma Fatiha. Baada ya muda akarukuu. Si hajasoma Fatiha. Akakumbuka. Tumwambie sasa, wewe ukikumbuka Pale pale wafaa kurudi kwenye ile nguzo uloacha. Pale pale wafaa kurudi kwenye ile nguzo uloacha. Kwa mfano umefika kwenye sijda, mara ukakumbuka, ya akhi, mimi sikurukuu bwana. Hii raka hii mimi sikufanya nini? Sikurukuu. Tutakwambia ikiwa bado uko katika ile ile raka ama hujafika raka nyingine kile kile ama ile ile nguzo ambayo umewacha. Hapa wacha sasa. Niko raka kwanza. Nimewacha Fatiha. Ama wacha tupige na rukuu. Nimewacha rukuu. Nimewacha rukuu. Kwa hivyo mimi nilienda nikasujudu moja kwa moja. Moja kwa moja. Marhaba. Unaona? Kabla sijafika rukuu ya raka ya pili. Ndo nikakumbuka. Kabla sijafika rukuu ya raka ya pili mimi nikafanya nini? Nikakumbuka. Tutakwambia pale pale utakapokumbuka, mbio mbio rudi kwenye rukuu. Kwa hiyo niko kwenye sijda ya pili ndo nikakumbuka mimi leo sijafanya nini? Sijarukuu. Hii ni raka. Basi pale pale tutakwambia rudi baba. Rudi, urudi kwenye rukuu.
Kwa rukuu uende uendelee.
Kisha uendelee na swala. Rukuu, i'tidali, sujida ya kwanza. Tuko pamoja? Mara nyingine mtu atakwambia la. Mimi nimeswali raka ya kwanza, raka ya kwanza nimeacha rukuu. Nilipofika raka ya nne ndo nikakumbuka kuwa hey, raka ya kwanza mimi sikufanya nini? Sikurukuu bwana. Hukumu yake nini? Tukwambia usirudi. Usifanye nini? Usirudi. Lakini ile raka ya kwanza ihesabu kuwa imekwenda na kama ambayo hujaiswali.
Maji
Kwa hivyo ongeza raka nyingine.
natuambia sasa nakumbuka.
Tuambie.
Tumeelewana?
Sasa nakumbuka.
Lazima niliwaambia haya mambo huwa.
Nimesoma nakumbuka sasa.
Au kutuuliza pia.
Haya.
Tujaribu tu, kuna ile tunaweza
Sawa.
Sasa
kosa, tuna ile tunaweza kuwa pengine tumeelewa.
Sawa. Sasa basi mtu aje atukue nguzo ya maneno sasa. Hii nguzo ya vitendo. Sio? Nguzo ya vitendo naona tushaelewa. Nguzo ya maneno ukaitanguliza. Wewe uko katika swala, katika kusimama ukaleta atashahudi, atahiyat. Tutakwambia ukileta kwa kusudi, ukileta kwa kusahau. Umesimama wewe ukasema atahiyatu, atahiyatu lillah, assalamu alaykum. Tukwambia swala ibatuliki. Maharibu makruh ya akhi, sima pake. Lakini swala haifanyi nini? Haiharibiki wala hakuna ishkali. Sunna baadaye itabidi tutakusoma kwenye kitabu hiki, utabidi utasujudu sijasahau, ni sunna baadaye. Lakini swala haibatuliki isipokuwa nguzo moja ukiitanguliza umeumia. Nguzo ya salamu. Ukiitanguliza kusudi swala imeharibika. Wewe katika Fatiha, katika kusimama, assalamu alaykum. Kaambia mtu nje bwana, assalamu alaykum. Fanya machezo, swala imebatulika. Ikiwa ni kusudi. Ikiwa ni kusudi. Ama ukileta salamu yani ukileta mapema, yani bahati mbaya kwa kusahau haina neno. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Naam, nafikiri hayo ndio maelezo machache ya mpangilio ambayo yanahitajika. Kuna masala tu mara nyingine bwana, si ati nimewacha lakini nimesahau. Sijaacha nguzo, mimi ninasahau. Je, nguzo nimewacha ama sija? Nimesahau.
Sasa.
Na hii yatokea sana. Sina uhakika. Mimi niko raka ya nne. Nasema ya akhi, mimi nafikiri ile rukuu ya raka ya kwanza sikufanya nini? Rukuu ya raka ya kwanza siku rukuu. Tutakwambia hukumu yake ni kama yule alioacha. Hukumu ya alioacha nini tulisema?
Taraka ama lazima atalipa
Narejea pale pale.
Mimi nasema yuko raka ya nne na yeye amejisahau
Oh.
hiyo itakuwa hakuna
raka ya kwanza.
Na swali umemaliza, alafu utaongeza
Tutamwambia utaongeza
ongoza moja,
baadaye.
Si tutamaliza. Si tutaongeza baadaye. Yaani kuongeza baadaye umaanisha vipi?
Yaani baada ya kuwa umekuswali kam
Yaani ile raka ilikuwa asli ni ya nne. Tutakwambia wewe hesabu ya tatu. Hesabu ni ya tatu.
nasimama naendelea
Unasimama, uketi tena tashahudi sasa. Sawa? Haya, huyu mtu mwingine mvipi? Huyu mtu mwingine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pale pale katika ile raka ya kwanza, amefika kwenye sijda akakumbuka, akhi mimi nafikiri sikurukuu. Tukamwambia ina neno, rudi. Pale pale. Rudi. Hukumu yako kama aloacha. Haya, swala imekwisha. Swala imefanya nini? Swala imekwisha, mara ukakumbuka, ya akhi mimi raka ya kwanza mzee sisoma Fatiha. Ukakumbuka kwa yaqini. Kwa yaqini. Nikwambia ikiwa ni muda ni haraka haraka, hujachelewa sana. Rudi kwenye swala uongeze raka moja. La, imepita dakika 5 umeketi umetia story ama labda ulitangukiwa na udhu, tutakwambia pole baba, imekula kwako. Swala yote utarudia. Utaanza mwanzo.
Kama pengine umekumbuka kwamba pengine kuna yani kulikuwa uko katika kusimama kisimamo, kuliko kusoma suratul Fatiha ukasoma pengine tahiyatu.
Hukusoma Fatiha. Si kama tu kusoma Fatiha. Khalas. Yote ni hapo. Hujasoma Fatiha, ni kwa hujasoma Fatiha sio?
Vile vile tu.
Haya, nyingine mimi sikumbuki baada ya swala sasa. Si eti nina hakika nimewacha Fatiha. Nashuku. Nashuku nimewacha Fatiha. Hapa ni tofauti. Ndani ya swala kushuku na kuwa na uhakika ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini nje ya swala la kushuku haidhuru. Shuku mpaka kashuku. Haina neno. Ya akhi, mimi unajua nafikiri kama basi kwa Fatiha. Endelea kufikiria hivyo. Haina neno. Swala sahihi kabisa. Kuna wasiwasi. Wazi au msh wazi? Iko wazi?
Wazi.
Tumemaliza hii sikutarajia kwa tutamaliza taratibu kwa ile time, lakini alhamdulillah. Inshallah kesho tutaingia hapo faslun. Kesho darasa. Kesho mimi nafasi kwa kesho darasa inshallah. Mungu atupe uhai na uzima. Faslun ya niyatu salat, maelezo ya nia. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.